Kueleza vizuri, kwa sababu kuna kitu kingine umesema hapo kwamba kwenye ofisi za NIDA eti mtu akienda pale anakwenda pale ananawa mikono ni mteja.
Ndio.
Kuna cha mteja, corona ina mteja hapa.
Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Hivyo tunapozungumza hakuna maji wala hakuna sabuni, na jana tulizungumza na ndugu Philemon Magesa akathibitishia kwamba maji yako na kila kitu kiko, lakini mwananchi huyu leo kwenye kipindi hiki amerudi tena kwetu. Sijui kama jambo hili unalifahamu.
Huyu mwananchi aseme ukweli.
Ndio,
Mimi nimefika halmashauri za mji, wana maji, wana sabuni, na kati ya wakurugenzi wangu, mkurugenzi ambaye yuko serious sana kwenye jambo hili ni Magesa.
ndio, ndio.
Hawezi kufanya kosa hilo kutokuweka maji ofisini kwake.
Labda tukuunganishe na huyu mwananchi mkuu wa wilaya, hebu msikilize.
Naam.
Zungumza ndugu yetu. Anza kwa kujitambulisha majina yako tafadhali.
Hello? Hello?
Ndio, anza kwa kujitambulisha majina.
Kwa jina naitwa Joel Malaki,
Ndio.
ni mkazi wa Nzega
Okay.
na nimekuja hapo halmashauri ya wilaya ya Nzega kama mara mbili.
Ngoja sasa tuelewane vizuri mwananchi. Halmashauri ya wilaya ya Nzega makao yako makuu yako Ndala, na wewe unazungumza halmashauri ya mji. Tofautisha hapo. Katika wilaya ya Nzega tuna halmashauri mbili. Elewa yetu toka jana tulikuwa tunajua kwamba unazungumza halmashauri ya mji, ndio maana tulikuunganisha na ndugu Philemon Magesa ambaye ndiye mkurugenzi wetu wa mji. Sasa unazungumzia halmashauri ya wilaya au unazungumzia halmashauri ya mji?
Halmashauri ya mji.
Sasa huko ni mjini, sasa hapo tuko mjini na mkuu wa wilaya anasikia sasa, kwa sababu yeye ni mkuu wa wilaya kote kuwili.
Ndiyo, nimekuja kama mara mbili hapo nikiwa natafuta namba ya NIDA.
Ndio,
Nilivyokuja ilikuwa wiki iliyopita, nikawa kwa hapo nje hakukuwa na ndoo ya maji hadi nikalazimika kutafuta huduma ya kunawa mikono kwa mtu anayesajili laini.
ndio, ndio.
Akaniambia kwamba hii huduma ni ya wateja wangu, lakini akaniruhusu nikanawa mikono yangu, japokuwa ilikuwa sio huduma ya hapo ofisini. Nikapanda nikapita kwenye ofisi zote zilizokuwepo hapo, hakukuwa na ndoo isipokuwa tu kwenye ofisi ya NIDA, mbele ya mlango wa ofisi ya NIDA wao ndio wana ndoo, lakini ofisi zingine zote nimepita hapo hakukuwa na ndoo ya maji ya kunawa wala vitakasa mikono.
Mkuu wa wilaya Godfrey Ngupula, mkuu wa wilaya Nzega, umemsikia mwananchi wako anachosema huko?
Nimemsikia mwananchi na nimemwelewa.
Ndio.
Hilo jengo analozungumzia ofisi za halmashauri zilishahama,
Ofisi za halmashauri zilishahama.
ndio walihamia Ndala. Juu yake ndio kuna ofisi za NIDA, kwa hiyo hakuna ofisi nyingine pale tena.
Okay. Sasa mwananchi unayenisikiliza sasa hivi, huyu anayezungumza ni mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo
Wewe uko wapi?
Ndio,
Hebu nenda pale ofisini kwa mkuu wa wilaya
ndio,
ili ujaribu kueleza vizuri, kwa sababu kuna kitu kingine umesema hapo kwamba kwenye ofisi za NIDA eti mtu akienda pale anakwenda pale ananawa mikono ni mteja.
ndio.
Kuna cha mteja, corona ina mteja hapa.
Kwa
Si mtu yoyote anayekwenda pale anatakiwa apewe hiyo huduma, yaani mradi amefika katika
ilikuwa sio NIDA, nasema wanaosajili laini, kuna anaye kwa nje kuna anayesajili laini, anasajili laini, anasajilia wateja ambao wanakuwa wamepata namba za NIDA. Yeye ni mtu binafsi, ni ofisi yake, sio ni ameweka ka ofisi kwa nje ameweka kwa nje ya ofisi kidogo. Kwa hiyo mteja akipata namba anaweza kusajili laini kwake. Yeye ameweka na ndoo ya maji ya kunawa, hivyo unakuwa hujaingia hapo kunako ofisi.
Roja, TUMEKUSOMA. Hebu mkuu wa wilaya uko ofisini au kwa unamwelekezaje mwananchi? Kwa sababu mko wote huko Nzega, si tuko Tabora huko.
Anachokisema mwananchi ni kwamba hilo jengo la halmashauri ya wilaya ya zamani,
Ndio.
pale nje kuna watu, kuna vijana fulani ambao wanasajili line, wameweka ndoo zao za maji, lakini ukiingia ndani kule watu wote, hakuna ofisi yote ambayo ina operate isipokuwa ni ofisi ya NIDA.
Sasa mkuu, tukubali yaishe. Hebu nimwelekeze huyu mwananchi aje,
Ndio
kwa sababu uko wapi? Nipe location yako, nimwelekeze aje ofisini.
niko ofisini sasa hivi.
Mwananchi, hebu naagiza sasa kwamba nenda ofisini kwa mkuu wa wilaya, mtafuatana naye umpeleke mpaka kwenye hicho kituo ambacho unakizungumzia.
Sawa sawa,
Asante sana kwa ushirikiano wako, tunashukuru wananchi mnaojitokeza huko kutuelekeza, kwa sababu jambo hili la kwetu sisi wote. Mkuu wa wilaya nakushukuru sana
nashukuru sana.
Barikiwa sana.
na asante pia, tumekuona jinsi unavyohangaika na mabasi yanayoingia Nzega hapo. Tumekuona katika vyombo vya habari na tumekusikia jinsi unavyojaribu kupima wale ambao joto linaonekana kwamba iko na hatua unazozichukua zote hapo, tunakupongeza sana.
Asante sana.
Naomba tuendelee kushirikiana. Asante sana ndugu wananchi. Huyo alikuwa ni mkuu wetu wa wilaya ya Nzega. Naona nyingine zinaendelea kupigwa hapa. Christian, sijui kama kuna wote waliojitokeza tena kule. Ya, kuna kitu ambacho kimezungumzwa hapa wakati Christian anaendelea kutuunganisha katika mkoa wetu wa Tabora kuhusu swala la barakoa. Tulichosema hapa, kwa sababu tusije tuka create impression hapa, na dokta ametusaidia na MSD wako hapa. Watu wasije wakakaa sasa tunangoja, mbona barakoa huku hatujaletewa. Sisi hapa tulichosema ni kwamba utaratibu wetu ni kwamba tutahakikisha kwamba hizi barakoa zinakuwa katika maeneo ya huduma, lakini kwa utaratibu ambao wananchi nao watashiriki katika kuchangia hizo barakoa. Sije tukatoka hapa watu wakaanza kusema oh, tumeambiwa kwamba barakoa zinapatikana. Wale ambao wametuahidi kwamba tutapata barakoa kama nilivyosema hapa, tutazipokea sisi kama serikali, na tukishazipokea kama serikali tutaweka utaratibu mzuri wa kuzitawanya katika halmashauri zetu zote 8 na katika wilaya zetu zote 7.